Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani siku nyingine tena, ikiwa leo ni Ijumaa, ninakuwa na wachambuzi wangu hapa studio, Salama Ngale pamoja na Rashidi Hamisi.
Yo.
Ijumaa mbwa. Furaha kweli kukutana Ijumaa kama hizi, ni jambo la furaha sana.
Ni kweli, ni furaha sana. Ya, alhamdulillah.
Karibuni sana katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani.
Bana, shukrani sana, umependeza kaka.
Asante sana.
Na wewe pia umependeza, na uzuri wa weekend hii
Asante sana.
Kweli eh?
ni kwamba ni weekend ya masumbwi, weekend ya
Ni kweli.
Ndio.
vitasa.
Yaani cha msingi ni kwamba pika chakula, waalike na majirani zako, alafu mama nyumba akikuuliza unamwambia Azam TV
Yes. Yes. Muangalie kideo.
Bana, kesho mapema zaidi ya
Burudani kwa wote.
burudani kwa wote.
asubuhi.
Wachambuzi wangu hao Salama Ngale pamoja na Rashidi Hamisi. Mimi ni Akida Kilango na tutakuwa sote hapa mpaka pale saa 4 kamili ya usiku. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Twaha Kiduku maarufu mzee wa Show Show na bondia Abdo Khalid wa kutoka Misri wamepima uzito leo na kutambiana kuelekea pambano la kuwania ubingwa wa UBO Africa litakalopigwa kesho uwanja wa Nangwanda Sijaona. Twaha Kiduku ambaye anatetea ubingwa wake ametamba kwamba amejiandaa vizuri na kesho ushindi utabaki nyumbani, huku Abdo Khalid naye akiamini atamwonyesha Twaha Kiduku namna gani ngumi zinavyochezwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Mtwara kwa mapokezi yenu na upendo wenu ambao mmeonyesha kwangu. Mimi kikubwa nimejiandaa vizuri na niko fiti. Kikubwa nachosema ushindi. Ushindi utabakia Tanzania kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shosho. Shosho is the power.
Assalamu alaikum Khalid.
عليكم السلام ورحمة الله.
All alhamdulillah.
الحمد لله.
Going to win?
وانتوا وين؟
In Arabic.
انت هتكسب؟ يقول لك يكسب ولا
ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كله بتوفيق ربنا ان شاء الله.
He will win by the grace of God. So everything comes from God. He get power from God. He will win.
What does he know about Dula? About Twaha?
انت إزاي انت عارف طه عرفوه إزاي؟
إزاي؟
كلم إيه رأيك في هو يعني رأيك
إيه طه ملاكم كويس، good fighter. إيه ان شاء الله tomorrow great fight إيه with طه. إيه 10 round in hot 10 round ان شاء الله.
Haya, anachokizungumzia ni kesho ataweza kupigana round zote 10. Anasema Twaha ni bondia mzuri na kesho watapigana mpaka raundi ya 10.
Pia kipenzi cha watu kutokana na mbwembwe zake na maneno yake ya majigambo, Karim Mandonga na bondia Salim Ali wa Tanga wamepima uzito kuelekea pambano lao la kesho la utangulizi uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara. Karim Mandonga maarufu Mtukazi ametamba kumchapa mpinzani wake Salum Ali.
Mandonga mimi nishakuwa Makonde wanangu. Yaani ndani ntiti nje ntiti. Nishakuwa Makonde original wanangu. Huyu Salimu mtoto wa Kitanga, mimi najua kazoea kucheza baikoko. Hapa kaya kanyaga. Kaya kanyaga kwa Mandonga mtu kazi. Yaani kaa kijua anapigwa ngumi mchomoko kama kanichukulia mke wangu. Mandonga,
Mandonga, unaiona wapi keria yako ya ngumi? Una muda gani wa kukaa na jinsi gani unaweza ukabadilisha fikra za vijana wengine wa Kitanzania ambao walikuwa wanakaa juani kama samaki kama wewe?
yaani kari yangu ya ngumi niloiona kwa Tanzania mpaka Ulaya. Yaani sasa yoyote asiyopenda ngumi, mimi naamini anaingia kwenye ngumi sasa. Kwa sababu Mandonga mtu kazi kaleta utamu wa ngumi uliopotea miaka 94 95. Sasa amerudisha Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo nawashauri wanangu, washabiki wote wa Tanzania, tuingie kwenye mchezo wa boxing na tutaona uzuri wake na tutaona furaha yake. Naamini tutakula pension nyingi za ulimwengu wa leo. Kwa hiyo
Je, ukipigwa ukiwa unapigwa ni sahihi kuacha ngumi au unatakiwa kuendelea kupigana?
yani desturi ya Mandonga mtu kazi. Yani nikipigwa kama nimempiga na nikimpiga kama nimempiga tu.
Njoo.
Kwa upande wa Salim Ali wa Tanga amesema yeye hana maneno mengi bali atamuonesha kazi mpinzani wake Karim Mandonga.
Tanga ndo Kiswahili kilipolalia.
Ya.
Umesikia maneno ya Mandonga?
Nimesikia maneno Mandonga, nimesikia maneno.
Haya. E bwana, huyu naye amejaliwa domo kama Mandonga. Tumsikie.
Mimi sina neno.
Tamuonesha mchezo kesho.
Bwana, unakaa kama mnyonge, kama umepigwa kabla hujaingia.
Hapana, sio mnyonge.
Sio mnyonge. Mwangalie usoni huyu mtu. Bwana, ipo hii. Hii ipo, mbona siuelewi? Mandonga, ipo.
Yaani Mandonga mtu kazi ndio zake hizi. Anawaangaliaga watu kama wewe, sijua mcheza baiko kwa nsumbui Salimu.
Kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara umefanya ukaguzi wa mwisho kujionea maandalizi ya uwanja wa Nangwanda Sijaona kuelekea pambano la kesho kati ya Twaha Kiduku na Abdo Khalid wa kutoka pale Misri. Taarifa zaidi na John Kasembe kutoka mkoani Mtwara.
Nyuma yangu ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mtwara. Tumeona jinsi gani walivyokuwa wanakagua maandalizi mazima katika eneo hili. Hapa nina mkuu wa wilaya ya Mtwara. Labda Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maandalizi yakoje na jinsi gani tumeona mmefanya ukaguzi katika eneo hili?
Asante Kasembe, mimi nafarijika na maandalizi. Kama unavyoona tumekuja kuangalia uwanja, bado wanaendelea kufunga vitu mbalimbali. Stage unaiona ilivyo nzuri katika maendeleo yake. Kwa hiyo tumeridhika kama kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya kwamba maandalizi yanaenda vizuri. Kamati imepitia kila sehemu na bado tunaendelea kukagua katika maeneo yote. Niwaombe wananchi wa Mtwara wajitokeze kwa wingi kama ambavyo wamenunua tiketi katika maeneo yao. Kijana wetu wa Kiduku atakuwa anapambana na Misri Khalid, Abdo Khalid. Kwa tunategemea watu waje mshabikie anavyowakilisha bendera ya Tanzania, lakini pia tunaye Karim Mandonga naye atakuwepo na wengine wengi. Kwa hiyo tumekagua kama kamati ya ulinzi na usalama, tumeridhika. Bado tunaendelea kufunga vifaa mbalimbali. Nadhani utakuwa ni usiku wa mshike mshike kesho ambao utakuwa ni usiku mzuri, na niwapongeze sana Azam TV kwa jinsi ambavyo mnaendelea kusimamia pambano hili katika maeneo mengi sana.
Hali ya washiriki mpaka sasa hivi ikoje na unahakikishaje watazamaji ambao labda kesho wanataka kushiriki katika pambano hili?
Ya, nashukuru Mungu kwanza mabondia wote wamepima uzito na wako sawa. Kwa mapambano yote yako on na mpaka hivi sasa sijapokea taarifa za bondia yoyote ambaye pengine anasumbuliwa hata na kucha. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba wako tayari kwa mapambano na wako tayari kutuonesha mchezo mzuri. Tunataka watu watakaokuja kesho watu wa enjoy, watu wafurahie mchezo, watu wafurahie masumbwi. Wasifikiri kama wanakuja kuangalia ugomvi, wanakuja kuangalia mchezo, wanakuja kuangalia burudani. Na kwa maandalizi ambayo yamefanyika kwa pamoja kwa wadau wote, lakini pia na uongozi wa mkoa na wilaya, tunaamini kitatoka kitu kizuri. Nafikiri kwa mtu ambaye alishuhudia pambano ambalo limefanyika Songea, aje kuona tofauti ambayo imefanyika hapa Mtwara. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kimeandaliwa, watu waje kuenjoy. Mtoko kwa siku ya kesho ni Nangwanda sijaona.
Hivi ndivyo maandalizi mazima yalivyokamilika na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mtwara wameweza kukagua katika maeneo haya ya uwanja wa Mtwara Nangwanda. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mkuu wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro Jabiri Makame amemtakia kila laheri bondia Twaha Kiduku akisema ushindi wake utaleta chachu ya kuibua zaidi vipaji vya mchezo wa masumbwi, huku akiipa kongole Azam TV kwa kuinua mchezo wa ngumi hapa nchini.
Bondia wetu huyu anakwenda kuliwakilisha taifa na anakwenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu katika michuano hii ya ngumi za kulipwa. Kwa hiyo tunamtakia heri katika michuano hii kwa sababu ushindi wake ndio ushindi wa Tanzania. Ushindi wake ndio utaongeza hamasa na utaongeza chachu kwa vijana wengine ambao wanapenda kufikia ndoto zao katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Lakini sisi wananchi wa wilaya ya Gairo tuko naye katika maombi yetu ya kila siku ili aweze kufanya vizuri katika mchuano huu ambao anakwenda kupambana na bondia kutoka nchini Misri, kwa sababu tunamtambua na tunafahamu kwamba amekuwa akifanya vizuri sana katika mapambano yake yaliyopita. Kwa hiyo tuna hakika hata hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakwenda kutuwakilisha vyema. Lakini tumie fursa hii pia kuweza kuwashukuru na kuwapongeza sana ndugu zetu wa Azam Media kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuweza kuleta chachu, kuleta hamasa na kuwekeza zaidi katika maendeleo ya michezo, lakini hasa katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa.
Naam, turejee sasa hapa studio kuweza kuangazia kile ambacho kinakwenda kujiri kule Morogoro. Kwa namna ambavyo tumewaona mabondia hawa nyuso zao, nikimzungumzia Abdo Khalid pamoja na Twaha Kiduku, tutegemee fight ya design gani kesho?
Itakuwa mchezo mzuri, mchezo ambao naamini mabondia wote wamejipanga vizuri.
Lakini matumaini makubwa kwa Watanzania ni kuona Twaha Kiduku akifanya vizuri. Nafikiri itakuwa inaleta heshima kwa sababu ni pambano la mkanda UBO, na hii itaendelea kukuza na kuleta chachu zaidi. Kitu ambacho nimejaribu kufuatilia kumuona mpinzani wa Twaha Kiduku, simuoni kama ni bora sana, japo naheshimu uwezo wake, lakini nafasi kubwa nampa Twaha Kiduku kwa sababu bado hamasa, namna ambavyo wanamtwara wamempokea, unaona kabisa ni mtu ambaye atakuwa na matumaini makubwa, na kama atapoteza nafikiri atakuwa amewadisappoint watu wengi sana. Lakini bahati nzuri kwa historia ya hii miaka ya karibuni hapa, mabondia wengi au mabondia wetu ambao wamekuwa wakitumia ulingo vizuri sana, ulingo wa Tanzania, hasa hii michezo ya kimataifa.
Salama, tukiangalia fight yenyewe jinsi ilivyo kwenye main card, nikimzungumzia Twaha Kiduku pamoja na Abdul Khalid, wanaonekana si watu wa kuongea sana. Yawezekana kesho tukashuhudia zaidi mikono yao ikifanya kazi.
Yote yanawezekana, lakini unaangalia unapigana na mtu aina gani. Unajua picha inaonyesha pale wakati wamesimama. Twaha kwa muonekano ni mfupi kwa Abdul Khalid. Kwa hiyo ile nasema approach ya kwanza kwa Twaha inaanzia kwa Abdul Khalid, kwa maana ya namna gani ambavyo anatakiwa kujua anapigana na mtu ambaye anamzidi kimo, kwa sababu approach lazima ibadilike. Na inaweza ikatokea kama kile kilichotokea kwa yule aliyopigana naye Songea, alikuwa anaitwa nani? Huyu Mtanzania.
Alikuwa Shimanga Katompa na nani Kidunda.
Yes, Kidunda. Kidunda alivaa na viatu ambavyo kidogo vilimfanya aongeze size ya kimo.
Urefu.
Lakini bado unaona aliweza kumanage ile fight vizuri, japo kuna wakati mwingine inakuwa na hatari ndani yake. Sasa kwa Kiduku kama hatofanya hivyo, basi anatakiwa kutengeneza mazingira ya kuto kukubali kupigana wakiwa mbalimbali. Yaani wapigane wakiwa karibu ili aweze kusukuma makonde akiwa eneo la karibu na mpinzani wake, asiwe anatoa ngumi umbali mrefu kwa kiasi ambacho atoa ngumi za kishindo. Jambo lingine ukimwangalia Twaha sio bondia ambaye ama anapenda sana labda kucheza na majukwaa au mtu ambaye anapenda kutembea sana. Amekuwa na vyote, mzuri kwenye kutembea lakini pia mzuri kwenye kukaa na anaweza pia kustahimili. Kwa hiyo kwangu mimi naitazama ama natazama pambano kama sehemu ya pambano gumu sana kutokana na hivyo ambavyo nimevitazama. Lakini ukimwangalia Abdul Khalid ni bondia ambaye anaendelea kutafuta rekodi, anaendelea kutafuta namba, kwa sababu hata kwa nyota bado Twaha amemzidi nyota moja, kwa sababu ya nyota moja na nusu. Kwa hiyo ni pambano ambalo linaweza kama Twaha anashinda maana yake ananufaika zaidi, lakini kama Abdul Khalid anashinda maana yake ananufaika mara mbili zaidi kutokana na viwango vya ubora. Kwa hiyo ni pambano gumu, lakini Twaha na vitu vingi anaweza akafanya vikamfanya amalize pambano vya kiufundi kutokana na muonekano wa bondia mwenyewe vile jinsi ambavyo yeye alivyo.
Tumezoea kumuona Twaha Kiduku anapokuwa akielekea katika fight zake, atakuwa ni mtu wa kuongea hapa na pale, shosho, triple, triple mchanga, triple kokoto, maneno yanakuwa ya hapa na pale. Lakini kuelekea fight hii naona ukimya, amekuwa na ukimya kidogo. Je, hii ni kwamba anataka kuweka concentration zaidi katika fight yake?
Amekuwa sasa hivi amekuwa na anajua nini anachokifanya zaidi. Kwa hiyo unakuta anapunguza zaidi maneno kwenye wakati ambapo anahitaji kuweka maneno ataweka maneno, lakini concentration kubwa ni kuona ni kwa namna gani anafikia kile ambacho anakitamani zaidi. Naamini Twaha bado hajafika mahala ambapo anapataka, lakini hizi ni sehemu ambazo anapaswa kuzipitia na kushinda pia. Kwa hiyo of course tumekuwa tukizoea kuona wakizungumza maneno mengi na nini na nini na nini, lakini kuelekea hili pambano haina maana kwamba hajasema sana ndio atakuwa yuko wiki, au haja trend kwa maneno sana ndio itamfanya kuonekana kwamba ni muoga kuelekea kwenye hili pambano. Haiwezekani ikawa hivyo, ila tunachojaribu kutazama Twaha Kiduku mapambano yake ya nyuma na huko anakoelekea, naona ukuaji mkubwa kwenye kile ambacho anakifanya, na amepunguza za kupigana ile kimtaa mtaa. Unamwona ni mtu ambaye hata akiingia ulingoni anapigana kwa timing, kwenye sio mtu ambaye kama alivyosema Salama, sio mtu ambaye anasikiliza sana mashabiki nini kifanyike, anaishi sana kwenye maelekezo. Hizo ni hatua za ukuaji katika boxing.
Lakini Salama, sisi kama Watanzania tumeshazoea maneno kidogo lazima yawepo. Sasa hii kwenda kimya kimya hii au ni kama anakuwa kwa namna fulani ametunyong'onyesha Kiduku?
Kwanza mchezo wa masumbwi lazima uongee ili umkere mpinzani wako. Kama uongei maana yake huwezi kumkera mpinzani wako. Lakini hata thamani ya masumbwi yenyewe inakuja hapo. Nitawapa mfano mdogo tu, nitakumbusha matukio.
Twaha amepigana na Dullah Mbabe. Zaidi alipigana mara ya kwanza, akapigana mara ya pili. Mpaka alipokuja zamu ya Crown mtoa roho. Tukaona mambo yanavyozungumzwa.
Mambo yalivyokuwa yanakwenda ndio
Ilifanya pambano liwe kubwa. Ilifanya pambano likawa hadhi na thamani ya pambano ikapanda. Baada ya kushinda kwenye Crown mtoa roho, tukamuona, tukasikia maneno ama tukawa tunasikia majibizano ya mitandao ya kijamii kati ya yeye na Hassan Mwakinyo. Haikuja kwa bahati mbaya. Maana ukimpanikisha Mwakinyo atakuja tu, mtapigana. Ukimpanikisha tu atamtaka tu Mwakinyo ili wapigane. Mwisho wa picha hadhi na thamani ya pambano linafanyaje?
inakuwa inaongezeka.
Linakuwa. Kwa hiyo kwangu mimi unaweza kuwa unazungumza lakini mnajibizana, mnaelewana. Mwamba anaongea Kiarabu ujue pale.
Ana mkalimani,
Sawa na mkalimani lakini anaongea Kiingereza.
Mkalimani pia anaongea Kiingereza.
Kwa mwisho wa picha, subiri subiri basi kwanza.
anatafsiriwa sasa, lakini yes.
Mwisho wa picha mnapofika ni kwamba mzunguko unakuwa mrefu.
Message haiwezi kufika.
Umeona Mandonga alichokifanya? Kwamba yeye nitakupiga kana kwamba umenichukulia mke wangu.
Ndio.
Tanga amecheza baikoko.
Ndio.
Kwa hiyo atamwambia bwana wewe kazi yako ilikuwa nikasema
Na ashasema yeye mtu wa Mtwara. Kwa jinsi ilivyo, kama Abdul Khalid sasa ndo hajaambiwa kwamba huyu ni Twaha, huyu ni Mandonga. Anaekewa wawili hapa, kila mmoja anaongelea mikogo yake. Unahisi angetaka kupigana na Mandonga au angetaka kwenda kwa Kiduku kwa yale maneno, kwa zile tambo zilizopo,
Sasa hapo inategemea pia na vitu vingine ambavyo yes, kwa mikwara iliyopo obviously ulitegemea kuona Mandonga, yani ndo angekuwa yani yeye angekimbia kwa Mandonga, jamaa kama yuko serious sana.
kwa mikwara iliyopo? Angemkimbia Mandonga.
Lakini mfano mwingine alipigana Mfaume na yule Misri Abdul Monem, walitupiana maneno. Matendo ya Mfaume yalimkwaza yule Misri. Nakumbuka alisema oh, yani alipoambiwa vile yule Misri alitatarika sana.
Alifanyaje?
Yule Misri alitatarika sana.
Tukiangalia sasa kwa fight yenyewe hapo inaenda kupigwa kesho, na kwa yule ambaye ameweza kulipia kisimbuzi chake shilingi 23,000 ataweza kushuhudia kile ambacho kinatokea. Ni wazi kwamba Mandonga amesha kama ameiweka Mtwara mfukoni, kwa sababu kila anachokizungumza, wazungu wanasema kila unachokigusa kinageuka kuwa dhahabu. Mandonga kila neno linalotoka mdomoni mwake linaonekana kuwa ni burudani
Mandonga ndo wakati wake huu. Wakati huu Mandonga ukisikia wakati wa Mungu ni sahihi, huu ndo wakati wa Mungu sasa kwa Mandonga. Of course Mandonga sio analeta sana burudani kupitia kinywa chake na watu wanatamani zaidi Mandonga akisema kuliko ulingoni. Kwa hiyo mara zote unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini Mandonga watu wanampenda? Mandonga akishinda pengine maneno yake yanaweza akawa sio yenye furaha sana, ila watu wanatamani apigwe ili wamsikie anazungumza nini kutokana na kile kipigo. Unaelewa? Kwa sababu atakuwa na maneno mazuri zaidi ambayo yatakuwa yanawafurahisha watu wengi, wakimsikia wanasikia raha kuliko namna ambavyo Mandonga akishinda.
ya kujifariji.
Mandonga hapa sikapigana pigana hapa ameshinda.
Sitaki waite kama pambano bubu, ila ameshinda back to back.
Yes.
Mwenyewe akakiri kwamba mashabiki zangu
Lakini pia tukiangalia kile ambacho kimetokea, Salimu Ali pale tulimsikia Patrick Nyembera akimuuliza mchana wakati wa kupima uzito na face off, alimuuliza kwamba mbona huzungumzi, akasema oh, wewe unatoka Tanga, maneno yamezaliwa huko.
Mandonga
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza ni kwamba yeye haongei sana. Inawezekana ameingiza upepo, watoto wa mjini wanasema hivyo.
Hapana, Mandonga bana. Mandonga burudani sana. Mimi
Nazungumzia kwa upande wa mpinzani wake Salim Ali.
mpinzani wake naona kama anaanza kuzidiwa na maneno. Na kama amekubali kuzidiwa maneno, basi yeye ajikite zaidi katika kujiweka fiti ili aje akomeshe hayo maneno ya Mandonga.
Hayo maneno.
Na akikomesha hayo maneno ya Mandonga, sisi mashabiki wa Mandonga tutakuwa tumefurahi zaidi. Lakini tunatamani kuona Mandonga this time around anatoka
Akishinda na Tanzania watu muone anaposhinda. Mwanzo alituambia mtumbwi wa vibwengo. Sasa hivi kaja na ngumi mchomoko.
Alianza kwanza na Mandonga Mtukazi, akasema kwamba gari safari ilikuwa ni kwenda Arusha lakini
Akaja na Kingorilwa.
Kesha Kingarawia.
ikaishia njiani. Sawa. Ukaja Mtumbwi wa Vibwengo, leo amesema
Kingorilwa. Sasa hivi na ngumi mchomoko.
Ngumi mchomoko.
Ngumi mchomoko.
Ngumi mchomoko.
anapiga ngumi mchomoko. Kwa hiyo yes, anapiga kama ameweza kuchukuliwa mkewe.
Anapiga kama umemchukulia mkewe.
Kwa hiyo tukiangalia sasa kwa undani, tutegemee kipi hasa katika fight ya kesho?
Mandonga bana.
Pambano
Mi Mandonga ananipa raha sana kusema ule ukweli, na mimi ni fans wake. Akipigwa, akishinda, mimi binafsi nitaendelea kuwa mshabiki wake, lakini natamani kuona zaidi akishinda ili pambano, at least tuone. Unajua Mandonga anatumia muda mwingi sana kwenye kujitengeneza kuliko kufanya mazoezi. Hiyo ndo shida.
Na kauli yake kubwa anakuambia akipigwa ni kama ameshinda, na akishinda ni kama ameshinda.
Na hiyo ndio sifa ya mfanyabiashara, lakini pia mwanamasumbwi ambaye anaweza kujiweka sokoni. Inawezekana Mandonga alikosa platform katika hizo siku za nyuma wakati anapigana. Na moja matukio ambayo ilishangaza watu wengi sana kwa ile pambano la Twaha kule Morogoro, alipomaliza kupima uzito yeye akageuka kuwa bouncer wa Twaha, kama tutakuwa tunakumbuka. Alipopigwa tukasema lile ndio ilikuwa sababu. Kumbe yeye alikuwa amekosa namna sehemu ambayo pengine watu wengi wangemwangalia kama ni bondia ambaye anaweza kuwa entertain watu wengine. Unajua ngumi wakati mwingine sio lazima ushinde. Kama hivyo anapopigwa anatufurahisha sisi. As long as anapata pesa, sisi tunafurahia. As long as yeye anapambana, kwa sababu Mandonga ukimwona atafute nyota, kwa maana labda anatafuta kufika kwenye hizo level za pound for pound sio na vitu vingine.
Atafuti hizo.
Umuone kama atafuta labda kupambana siku tena kwenda kuwakilisha sio wapi. Ni mtu ambaye anafanya masumbwi kama ni mchezo, yes, kutufurahisha watu wengine.
Refresh
Ndio maana hata akiwa kwenye ring kuna vitu ambavyo vinatokea sio kwake yeye tu. Mtu analala kwenye kamba, anainama kidogo, anatembea sana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Mandonga ukiniambia hivi alivyo sasa hivi, sisi tunamfurahia kwa sababu alikosa platform, sasa hivi ametuletea, kwa hiyo tunafurahia burudani.
Tulikuwa tumezoea kuona fight nyingi zikipigwa Dar es Salaam, Diamond Jubilee, sehemu nyingine, lakini tunaona sasa hivi vitasa vimepelekwa Songea, sasa hivi vinakwenda kupigwa kule Mtwara.
mkoani.
Hii inaleta taswira gani nzima katika upande huu wa masumbwi kwa hiki ambacho kinafanywa na Azam TV?
Nafikiri ni kuendelea kukuza mchezo wa ngumi na kuona unakubalika kwa kiasi gani. By the way, mchezo wa ngumi ni mchezo wa mtaani kama ulivyokuwa mpira wa miguu. Sio mchezo ambao utaenda kulipa ada ili uweze kuweza kufahamu. Ni nature, na ndio maana hata sometimes historia ya mabondia wengi ukiisikia au ukiambiwa, ni watu ambao walikuwa wakorofi kwenye ukuaji wao, ni watu ambao pengine hawakukubalika sana kwenye jamii.
Ni kipaji.
Inafika hatua wanashauriwa kwamba bana, huu ukorofi wako ukiupeleka kwenye mazingira haya yanaweza kukupa utajiri. Mfano Floyd Mayweather alikuwa mkorofi, mjambazi, mkabaji, mnyang'anyi, lakini ukiangalia historia ya baba yake na yeye mwenyewe, kafika mahala akamshauri, akaona yes, kumbe huku ndo sehemu salama ya kuelekea, na anatengeneza pesa nyingi.
Liam Smith juzi alipigana na Mwakinyo, naye ni hivyo hivyo.
Yes, yeah, na yule alipigana Mwakinyo naye the same story, unaona. Kwa hiyo hata Mwakinyo ukiangalia historia yake kwenye mazingira yake ya kawaida, sio mtu ambaye alikuwa smart sana kwenye mazingira yake, lakini sasa hivi namna anavyokuwa na career yake anavyoipeleka inakuwa kumpelekea mahala salama. Kwa hiyo huu ni ukuaji. Leo imefanyika Mtwara, kesho itafanyika Ruvuma, kesho itafanyika Shinyanga, kesho itafanyika Musoma. Ni katika kukuza na kuueneza mchezo, kuonyesha watu wote ambao walikuwa wanaamini mchezo wa ngumi ni mchezo wa vijana wahuni, sasa iondoke hiyo dhana, iende kwenye dhana kwamba mchezo wa ngumi pia ni sehemu ya ajira kwa vijana ambao wanaamini ngumi ni sehemu ya kipaji. Na ndio maana kwenye ring pale kuna sheria za kupigana. Huwezi kuingia pale ukapambana pambana, hapana. Kuna sheria, maana yake zile sheria zinakulinda wewe, zinamlinda mtazamaji, zinalinda pia huo mchezo, kwa maana ya kuuheshimu, kuupenda na kuulinda huo mchezo. Ndio kitu pekee ambacho Azam TV wanajaribu kukifanyia promotion, kwamba kuwaambia watu, kupeleka huu ujumbe watu wote ambao wanaona mchezo wa ngumi ni mchezo wa kihuni, hapana, ni sehemu ambayo vijana wenye kipaji hicho wanaweza kutengeneza ajira.
Mtu ameendesha crown kutokana na kurusha ngumi.
Yes.
Na nikufahamishe tu ambaye anatutazama muda huu kwamba kesho utaweza kushuhudia fight hiyo ya Kiduku pamoja na Misri huyu, lakini pia Jumapili asubuhi kuna tamasha lingine ama kuna ngumi nyingine za maonyesho pale ambapo tutamshuhudia Mayweather naye akipanda ulingoni kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea mara baada ya muda mfupi.